Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Nitatia hofu ndani ya mioyo yao, ili wasiniache. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Yeremia anatuandikia hili. Kama huna hofu mbele za Bwana, lazima umwache. Halo? Yaani hivi, ngoja nikwambie vizuri. Kama unatenda dhambi na huoni shida yoyote, yaani unaona life as usual, uko kwenye hatari mbaya kuliko. Huna hofu wewe. Wako wapi wale watakatifu wa zamani ambao wao walipotenda dhambi hata kuingia kwenye mlango wa kanisa waliogopa, walienda kwa magoti mbele ya makuhani wao, wakaomba rehema, wakaomba toba, ndipo wakapata kibali cha kuingia tena katika madhabahu ya Bwana na kufanya huduma. Leo hii wako wapi? Watu wanakuja hata mbele kuimba, wala hawana hofu, wamejaa kiburi, wamemwacha Bwana. Mungu ameondoa kicho chao ndani yao. Nasi tunasema ya kwamba lazima ujazwe hofu ili uweze kumpenda Bwana. Usimwache maisha yako yote, uweze kutunza utakatifu na utakaso ili Bwana akapate kukuhudumia wakati wote wa maisha yako. Ndiye Mungu muumba wetu, ndiye anayetufuatilia mahali pote, ndiye anayetutegemeza maishani mwetu. Pumzi tunayovuta, pumzi tunayotoa ni kwa ajili ya Bwana. Ameruhusu haya. Ni nani wewe usiyemcha Bwana? Haleluya.